Kwenye somo la rigging katika Autodesk Maya tutazungumzia yafuatayo: Graphical User Interface ya Autodesk Maya, namna ya kutengeneza vitu katika scene ya Maya, Windows Editor, kutengeneza hierarchy, yani building scene hierarchy, rigging kwa ujumla. Tutapata kuzungumzia namna ya kutengeneza custom attributes, nini maana ya set driven keys SDK na namna gani tutaweza kuzitumia kurahisisha rigging yetu. Pia tutaweza kuizungumzia blend shapes ama morph target ama shape keys kama katika application zingine zinavyojulikana. Tutaweza kutengeneza namna ya kutengeneza control rigs. Tutaweza kujua help tunaipataje ndani ya software yetu ya Autodesk Maya. Pia tutaweza kufanya customization kwamba Maya inakuwa katika viganja vya mkono wetu, kwamba Maya inakuwa na menu nyingi, inakuwa na option kibao, lakini tutaweza kufanya customization mpaka tupate kile tunachokitaka, kwamba Maya inakupatia customization, unapata ile ladha unayoitaka. Swala zima la character rigging, kwamba tutakuwa na character wetu, tutaenda kumrigi kutokana na vile vitu ama zile hatua ambazo tumezisoma na kuzielewa tukiwa pamoja. Tutaweza kuzifanyia mazoezi kwamba ili uweze kuelewa kitu ni kwamba fanya practice, practice, yani practice ambayo haina katika somo letu. Kwanza kabisa ni kwamba tutaanza na graphical user interface. Ndani ya graphical user interface, somo hili kwanza ni kwamba limewalenga wale wenye uelewa kidogo wanajua kutumia Maya, lakini kama ni beginner pia utaweza kupata mwanga kidogo kwamba unatokea katika software fulani. Sasa katika software ya Autodesk Maya utaweza kufanyaje baadhi ya shughuli, japo hatutagusia sana swala la modeling, tutakuwa tukihusika sana na swala la rigging kwa kina, japo si ndani sana, kwa sababu Maya ina menu kibao, kuzielewa inahitaji muda. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kila kitu kile ninachokielewa, wala siwezi kuwa mwongo kusema kwamba menu zote za Maya zipo ndani ya kichwa changu, naendelea bado kujifunza. Kwa hiyo katika graphical user interface tutaweza kuangalia GUI ya Autodesk Maya ina mpangilio aina gani, tunaweza tukafanyaje ku access menu, tunapataje kitu kadhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tutaangalia kwa ujumla scene yetu. Kwa hiyo baada ya kuangalia graphical user interface, tutaangalia namna ya kutengeneza vitu, yani object manipulation katika Maya. Maya inahusika na nodes. Kwa hiyo katika nodes tutaweza pia kuangalia kwamba tunafanyaje, tunahitaji kumanipulate, Tunahitaji kuextrude, tunahitaji kucreate cube kwa ajili ya reference. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo tu ni muhimu tukijua kwamba naanzia wapi naishia wapi. Pia hapa katika Windows Editor, baada ya kumaliza namna ya kutengeneza vitu katika scene yetu ya Maya, tutahamia katika Windows Editor. Windows Editor zipo nyingi na kuzielewa inahitaji muda na umakini. Sikuogopeshi kwamba usipokuwa makini utaelewa, lakini ili uweze kuzitumia kwa ufanisi ni vizuri unakuwa makini na kufata yale unayofundishwa. Usipoelewa, kuna vitabu vya kusoma, pia kuna manual ya Autodesk Maya. Nafikiri kila software inakuwa na manual yake. Kwa hiyo katika Windows Editor tutagusia Windows baadhi ambazo zinahusika katika rigging, kwa mfano Node Editor, Connection Editor, Component Editor. Kwa hiyo baada ya kujua hayo, kujua Windows, tutajua Windows hizo tunaweza tukazitumiaje kutengeneza hierarchy. Yaani somo letu la nne litahusisha namna ya kutengeneza hierarchy katika Maya. Itahusisha jinsi gani tunaweza tukaparent object kwenda object nyingine, namna gani tutafanya grouping, grouping zitatusaidia nini, tunaweza tukafanyaje kufanya hiyo parenting, tutatumia njia aina ngapi, kwamba unapokuwa na option A uwe na option B uwe na option C, sio uwe katika option C afu option B huijui, wakati option B ni rahisi kulingana na ile menu ulipo. Fungua. Kwa hiyo itahusisha rigging kwa ujumla. Hapa tutaweza kuangalia nini maana ya rigging, kwa nini rigging, hatua gani tutafanya, tuta create joint, tutaweza kuziorient kulingana na vile tunavyotaka. Tutaangalia option gani tunaweza tukazitumia katika kuorient joint. Tutazungumzia namna ya kutengeneza IK, nini maana ya IK na FK, nini maana ya spline IK. Kwa hiyo tutazungumzia rigging tukihusisha mambo ya constraint, tutahusisha namna ya kutengeneza ya kufanya skinning, tutazungumzia mambo ya weight painting na hatua gani utaweza kuzitumia mambo ya component editor, weight painting na hatua kadhaa kadhaa za kufanya. Kwa hiyo.
Baada ya hilo hapo kwamba tumeweza kujua rigging kwa kina, kwa uelewa ambao tutaweza kushirikiana mimi na wewe, tutahamia katika somo letu la sita ambalo ni kutengeneza custom attributes, kwamba Maya inatengenezwa na nodes scene yako. Kwa hiyo kila object iliyopo katika Maya inakuwa na attribute. Kwa hiyo attribute hizo zinatosha kufanya kila kitu, lakini tunahitaji kwamba animator wetu anaweza control kitu fulani, tunamtengenezea attribute ambayo tutaiassign jina na kuipa mamlaka kwamba hapa itatumika. Baada ya hiyo hapo ni kwamba tutahamia katika kipengele cha saba ambacho nimekuandalia katika upande wa set driven keys. Kwa tutaangalia set driven keys zinatumika namna gani katika scene yetu ya Maya, na kwa kushirikiana na kipengele kile namba 6 ambacho tumetoka kuangalia cha creating custom attributes, kwamba tutaweza kuangalia custom attributes zitatusaidia nini katika set driven keys. Kwa hiyo animation inakuwa endless tunapokuwa na custom attributes pamoja na set driven keys, kwamba animation inakuwa imeandaliwa wakati wa rigging ama deformation zinaandaliwa kabla ya kufanya animation. Kwa hiyo unakuwa muda unafanya animation, aidha ni wewe ama ni mtu mwingine, ni kwamba ana button kidogo za kugusa. Baada ya hilo hapo ni kwamba tutaenda katika kubuild control rigs. Kwa tutaangalia namna gani tunafanya control rigs baada ya kufanya rigging, create joint, tuka create IK na FK, tukamia kwenye custom attributes, tukamia kwenye set driven keys. Tutahamia katika kipengele cha kuangalia namna gani tunaweza tukafanya build control rig, kwamba rig yetu tumeitengeneza ina mifupa, ina kila kitu. Sasa ile mifupa sio kwamba zile joint, I mean zile joint sio kwamba tutakuwa tukizimanipulate kwa sababu hazitakuwa na translation ya zero ambayo tunaweza tukareset. Kwa hiyo ni lazima tutaitengenezea control rigs ambazo tunaweza tukareseti katika zero pale tunapompatia animator wetu kwamba anahitaji kuanimate. Kwa hiyo baada ya namba 9 kwamba tutahamia katika help. Tutapataje help? Kila software ni kwamba ina help. Tutaangalia mambo gani tutazingatia, tutaweza kuangalia help inapatikana vipi katika Maya, Unapokuwa umekosa menu, kwamba natafuta menu na nimeikosa, nitaipataje ndani ya Maya? Tutaangalia hiyo help iweze kutusaidia. Namba 11, kama ni wachezaji basi wametimia 11, kwamba tutahamia kwenye customization. Kwa hiyo kwenye customization ni kwamba tunatengeneza vile tunavyohitaji kuitumia Maya kulingana na uelewa ambao tutakuwa nao. Hatutaweza kutumia script, tutatumia menu zetu za kawaida, tutatengeneza vitu kama shortcut, kutengeneza rangi. Unaweza ukakuta siku hiyo unaipenda rangi fulani, kwa hiyo unaweza kufanya vitu kama namna hiyo kwamba tunafanya customization ndani ya Maya. Umetoka software nyingine, tutazungumzia jinsi gani unatengeneza zile shortcut, kwamba nimetokea Blender, nimetokea 3ds Max, Cinema 4D, Modo, Houdini na shortcut zangu ambazo zipo katika moyo wangu. Kwa hiyo ni kwamba hizo shortcut nahitaji kuziweka ndani. Kila kitu tumefanya customization, tumetengeneza shelf yetu, tumetengeneza shortcut zetu tunazozihitaji, tumetengeneza kila kitu ambacho tutaona kwamba kinatufaa, tumecustomize hotbox. Ni kwamba tutahamia katika upande wa character rigging. Tutaangalia character rigging hatua gani zinafuatwa, mambo gani ya kuzingatia ili tuweze kufika pale tunapohitaji, ambapo karakta wetu atakuwa tayari kwa ajili ya production, kwamba tunampa animator anaenda kuanimate. Kwa hiyo tutaangalia mambo ya namna hiyo. Napenda kukaribisha katika somo hili tunapoenda Rahisisha batani zetu katika Maya, kwamba kila tool inakuwa chini ya kidevu chako, kama sio chini ya pua yako, kwamba inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Kila kitu kinakuwa kiganjani mwako, na tunaitumia Autodesk Maya, na pamoja na kuwa na menu nyingi ni kwamba menu hizo utaweza kuziona kidogo, tutatajia na sababu itakuwa ni kukliki batani moja baada ya nyingine, kwa nini na kliki hapa, kwa nini sija kliki pale, ni batani gani nyingine ningeweza kuitumia kukliki. Kwa hiyo ni somo ambalo litakuwa na tricks, litakuwa na tips, tutaweza kujifunza moja baada ya jingine. Naitwa Ngaiza, natokea Tanzania CGI Artist. Kwa hiyo nakukaribisha sana uunganike nami tutakapoenda wiki moja baada ya nyingine, tukigusia somo moja baada ya jingine, na kuomba utulivu, masikio yako, macho yako, software yako na kompyuta yako tuweze kushirikiana kuikomesha Maya.